أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله له الحمد في الأولى والآخرة. أحمده وأشكره على نعمه الباطنة والظاهرة، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون، وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فإن تقوى الله أولا هو خير زاد، كما يقول جل وعلا: فتزودوا فإن خير الزاد التقوى. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu, mwalimu wetu, mlezi wetu, bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na vile vile rehema hizo ziwaendee ahli zake na sahaba zake wote. Watukufu Islam, kabla sijaeleza unwan au lubbul maudhu, maudhui ambayo nimekusudia kuitoa leo, basi kwanza hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kusema alhamdulillah. Kwa nini tumshukuru Allah? Kwa nini? Watukufu Islam, katika siku ya Ijumaa kuna malaika huwa wanakaa milangoni. Mimi na wewe hatuwaoni, kutokana wakati wa kuwaona malaika bado haujafika. Hawa malaika kazi yao ni nini? Kazi yao wanaandika jina la kila mmoja aliyeingia msikitini, anayeingia msikitini, mpaka pale khatib atakapopanda katika mimbar akaanza kutoa khutba, na malaika nao wanakaa wanasikiliza khutba. Kwa hiyo tumshukurini Mwenyezi Mungu kwamba tumefika sisi kabla ya khatibu kupanda. Kwa hiyo ukichelewa tayari daftari lile limeshafungwa. Kwa hiyo tuwaini katika siku hii ya Ijumaa hususan, lakini katika swala nyingine pia tuwahi vile vile. Watukufu wa Islam, khutba yangu ya leo inasema qurratul aini fi birri alwalidaini. Furaha, qurratul aini maana ni furaha. Furaha iko katika kuwatendea wema wazazi wawili. Unataka furaha wewe hapa duniani na kesho akhira, bas alaika bibirri alwalidaini, jilazimishe kuwatendea wema wazazi wawili. Hii ndiyo khutba yetu ya leo ambayo tumekusudia kuitoa. Watukufu wa Islam, hata kama ingelikuwa lam yarid fi dini Allahi azza wa jalla al-amru bibirri alwalidain, hata kama ingelikuwa haijakuja amri ya kutuamrisha tuwatendee wema wazazi wawili, bas lakanat almuru'a alinsaniya walfitratu albashariya da'iyatan ila albirri bihima. Yani fitra tu, maumbile tu ingelikuwa nenye kutupelekea kuwatendea wema wazazi wawili, mama na baba. Kwa nini? Kwa yale ambayo tumeyapata kutoka kwao. Mama amekulea wewe, amekubeba wewe tumboni kwake miezi 9. Kuna wengine wanafika zaidi hapo. Kwa hiyo ingelikuwa tu inatosha tu, hata kama hakuja kuja amri ya kutuamrisha tuwatendee wema wazazi wawili, basi ile muru'atu, heshima na fitra, basi ingelipasa tuwatendee wema wazazi wawili. Amesema Al-Imam Ibn Jauzi rahimahullah asema ghairu khafin ala aqilin, si lenye kujificha juu ya mwenye akili. Luzumu haqi almun'im, kulazimiana na haki ya mwenye kuneemesha, ambaye hapa anakusudiwa nani mwenye kuneemesha? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wala mun'ima ba'da alhaqi subhanahu ala alabdi kalwalidaini. Kwa hapa luzumu kulazimiana haki hapa ya mwenye kuneemesha, yani kuwatendea wema wazazi wawili. Ndio anasema hapa wala hapana mwenye kuneemesha baada ya haki Allah subhanahu wa ta'ala kama mtu kupewa neema ya wazazi wawili. Wazazi wawili ni neema. Asema fakad hamalatil ummu bihamlihi, hakika amebeba mama bihamlihi, kwa kukushikia mimba wewe, athqalan kathira, tabu nyingi, shida nyingi, amekutana na mengi na mengi na mengi na mengi. Kwa hiyo aelewe yule ambaye leo anawatendea wema wazazi wake wawili, mahma balagha fi birrihima, yani vyovyote atakapofanya, hata aseme labda nimjenge mama yangu nyumba ya ghorofa, labda nimjenge mama yangu kitu fulani, bado huyu hajatekeleza haswa wema wa mama na baba. Nini maana ya wema? Maanake huenda mwingine hajui wema maana yake nini. Wema maana yake ni al-ihsan, ni kuwatendea wema wazazi wawili, wala ata, na kuwapa vipawa. Au wanasema kwamba wema ni ismun jami'in likulli maani alkhair, wema ni jina lenye kukusanya kila maana ya khairi unaijua wewe. Wasuila al-Hasan al-Basri, aliulizwa al-Hasan al-Basri rahimahullah, ma birru alwalidain, kuwatendea wema wazazi wawili ni kupi? Akajibu akasema, an tubdhila lahuma ma malakta, ni kutoa kila kile ambacho wewe umekimiliki. Wa an tuti'uhuma fima amarak, na kuwatii katika kile ambacho wamekuamrisha. Illa an yakuna maasiya, kama ikiwa ni maasiya, hapo haulazimiki kumtii, kwa sababu yupo ambaye yeye ndio aula kuliko yeye, kama wanavyosema la neema, kwamba anasema hapana kumtii kiumbe katika kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha alahibba, enyi watukufu wapenzi wa Islam, hayo yalikuwa ni maana tu ya wema, lakini vile vile kwa mwenye kuisoma Qur'an, kwa mwenye kuifuatilia Qur'an, atakuta aya nyingi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaamrisha waja wake kuwatendea wema wazazi wawili. Aya yenyewe ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaeleza jambo zima la kuwatendea wema wazazi wawili ni aya iliyopo katika Surat An-Nisa aya 36. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, wa'budu Allah, muabuduni Mwenyezi Mungu, wala tushriku bihi shay'a, wala msimshirikishe Mwenyezi Mungu na kitu chochote. Mwisho anamalizia wabilwalidaini ihsana, na wazazi wawili kuwatendea wema. Na aya nyingine ambayo ipo katika surati al-Isra aya ya 23, Allah anasema waqada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bilwalidaini ihsana. Tukiangalia watukufu wa Islam aya mbili hizi, kwanza aya ya kwanza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa'budu Allah, muabuduni Mwenyezi Mungu. Kwa jambo la kwanza, jambo la mwanzo ambalo mwanadamu analoamrishwa ni kumwabudu Mola wake. Na hili jambo la kumwabudu Allah, watukufu wa Islam, ndiyo lengo ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuumba nalo, kama anavyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba mimi majina watu isipokuwa waniabudu. Yani hili ilikuwa ndio lengo.
Sasa mwanadamu leo hata lengo lake halijui. Muislamu lengo lake halijui aliloumbiwa hapa duniani. Na sio lengo tu, bali hakuna kitu kitakachokusaidia wewe baada ya maisha yako haya ya dunia. Maki baada ya maisha ya dunia wewe uliokuwa hai, kuna maisha ya akhira. Hakuna kitu kitakachokusaidia wewe kama kufanya ibada. Na hakuna ibada iliyokuwa kubwa kama ibada ya swala. Waislamu, hakuna kitu tunachokipuuza, tunachokiona akina maana kama ibada ya swala. Kwa sababu anayethamini ibada ya swala ni pale anaposikia tu uwito tu, anaposikia adhana, basi moja kwa moja anaelekea kwa muumba wake, anaelekea kwa yule ambaye anayempa riziki. Hizo riziki zako unazozitafuta ukazipata, sio ujanja wako wala sio nguvu zako, bali ni uweza wake Allah subhanahu wa ta'ala na mapenzi yake Allah subhanahu wa ta'ala kwako. Akaendelea kusema wala tushriku bihi shay'a, wala msimshirikishe Mwenyezi Mungu kitu chochote. Kumshirikisha Mungu ni kule kuabudu kitu kingine kisichokuwa Allah, kama wanavyofanya baadhi ya watu, wanaabudu masanamu, kuna wanaoabudu jua, kuna wanaoabudu nini na nini. Hii ndio shirki tunaita. Isiyokuwa shirki ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Na haya pili, Mwenyezi Mungu anasema waqada rabbuka alla ta'budu illa iyyah, amehukumu Mola wako, amewajibisha Mola wako kutokumwabudu isipokuwa yeye. Wabilwalidaini ihsana, na kwa wazazi wawili kuwatendea wema. Tunaona hapa aya nyingi nyingi zikija, kwanza utasikia Mwenyezi Mungu anasema ubudullah, muabuduni Mwenyezi Mungu. Alafu la pili wabilwalidaini ihsana. Kwa hiyo wa fi hadha al-iktiran, katika aya hii kuna kukutanizwa ibada na wema kuwatendea wazazi wawili. Asema fi hadha al-iktiran ma yadullu ala ta'dhimi sha'ni birri alwalidain, kukutaniza huku Mwenyezi Mungu kwanza kaza kumwabudu yeye, alafu tuwatendee wema wazazi wawili. Hapa kuna linalojulisha juu ya kulitukuza jambo la kuwatendea wema wazazi wawili. Bali mara nyingi Allah subhanahu wa ta'ala anahusia haswa kumuhusia mja wake bil ihsani ila alwalidaini, kuwatendea wema wazazi wawili, kama fi qawlihi ta'ala, kama katika neno lake Mwenyezi Mungu ametukuka anasema wawasaina al-insana biwalidayhi, tumemuhusia mwanadamu kwa wazazi wake wawili kuwatendea wema. Kuna aya nyingine imetaja wawasaina al-insana biwalidayhi husna, lakini aya hii ameishia biwalidayhi, kwa wazazi wake wawili. Hamalathu ummuhu wahnan ala wahnin wa fisaluhu fi amain, kwamba mama yake amemchukulia mimba ndani ya mimba miezi 9, akaanza kumnyonyesha ndani ya miaka 2, anakutana maadha mbalimbali, anakutana maudhi mbalimbali. Amekubeba mama katika tumbo la mama, amekubeba mama katika tumbo lake miezi 9, kisha akaja akajifungua. Lakini hakuna anayeelewa hayo isipokuwa yule ambaye Mwenyezi Mungu amempa taufiki. Na taufiki tu haiji hivi hivi, bali taufiki inakuja kwa kusoma, inakuja kwa kumwogopa Allah. Ndio pale Allah anapokuletea taufiki yake. Watukufu Islam, hakuna jambo lilokuwa bora baada ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kama jambo zima la kuwatendea wema wazazi wawili. Wazazi wawili wao ndio sababu ya kupatikana kwako wewe. Hata mama awe wa aina gani, hata mama awe vipi, hata mama yako awe yuko kadha yuko kadha yuko kadha, hilo sheria haliangalii. Mthamini mama yako, mthamini baba yako. Watoto wetu leo wamekuwa hawawathamini wazazi wao. Mtoto anamjibu mzazi anavyotaka tu. Hapana, hapana. Unatakiwa uwe mnyenyekevu mbele ya wazazi wako. Wahfadh lahuma janaha dhulli min arrahma wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Tena watakao waombee Mungu wasa kwamba Allah awarehemu awahurumie kama walivyonihurumia mimi wakati niko mdogo. Kwa hiyo tuwaheshimu wazazi wetu. Ewe ambaye Mwenyezi Mungu amekujalia mali, amekujalia uwezo, wazazi wako wako vijijini wanapata tabu, wewe umekula hasara. Kama tutakavyokuja kuona katika khutba ya pili, katika thamara, matunda na faida anayoipata yule mwenye kuwatendea wema wazazi wawili hapa duniani na kesho akhira. Yule ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemdiriki wazazi wake wako hai, basi afanye hima kuwatendea wema, afanye hima kuwatendea wema. Hawana uwezo, basi ekabili chakula mchana, jioni, usiku, wana hili wasikilize. Basi hapo ndio kama tulivyosema katika hotuba yetu, qurratu ainin fi birri alwalidain. Kama unataka furaha wewe hapa duniani, basi furaha ipo katika kuwatendea wema wazazi wawili. Yako mambo mengi yenye furaha, lakini jambo la kuwatendea wema wazazi wawili watukufu wa Islam ni jambo ambalo lina furaha zaidi kwa kila yule ambaye ana mzazi, baba wote wawili wapo au mmoja, basi asiwache kuwatendea wema ili apate fadhila za kuwatendea wema wazazi wawili. Tunasikia visa mbalimbali, kuna watu wamekwenda kuhiji kule, mtu anambeba mama yake kwamba anaona vile yeye ndio kumtendea wema, lakini anaambia bado haujamtendea wema. Akitaka kwamba ikitakiwa kwa mfano labda lile alilofanya yeye kwako wewe ndio ulifanya kwako, utaweza? Kwa lazima tuangalie uzito wa wazazi. Wazazi wana uzito mkubwa kwetu watukufu wa Islamu, baba na mama, lakini haswa mama, haswa mama. Na haya si maneno yangu, ni maneno yake Mtume mwenyewe sallam katika hadithi zilizokuja kwamba nani mwenye ubora zaidi kati ya baba na mama, au nani nimeitwa mimi, mama ameniita, baba ameniita, nimuitikie nani? Basi Bwana Mtume anasema muitikie mama yako mara tatu, kisha ndio umuitikie baba. Lakini hili alimaanisha kwamba umdharau baba? Hapana. Tumeisema hutuba hii leo hii, tumekuwa ni wazito kuwatendea wema wazazi wetu wawili. Wazazi wetu wamepata tabu, na kama tulivyosema, wao ndio sababu ya sisi kupatikaniwa katika ulimwengu huu. Ni sababu lakini mwenyewe aliyetufanya tuwe hapa ulimwenguni ni Allah. Kuna kitu kinaitwa asbab. Baadhi ya watu hawataki asbab, wanakwambia mtegemee Mungu tu wewe. Mungu mwenyewe kaika asbabu. Mbona ukiumwa wewe ndio hospitali, ndio chukua aspirini, ndio chukua chloroquine, si sababu ile? Usiseme kwamba Mungu ataniponya. Kwa hiyo wazazi ni asbabu ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amewafanya wao tukapatikaniwa mimi na wewe. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anatuamrisha tuwatendee wema, tusiwaudhi. Hususan watoto wetu leo wamekuwa ni wingi wa kuwaudhi wazazi wao, wala haangalii mzazi huyu amefanya jambo gani kwake. Leo mtoto anatumwa na mama, anakwenda dukani katuma kitu fulani, kaenda kule kanunua kitu kingine sicho kile alichotumwa. Akija mama, sijakutuma hicho mimi, nenda kachukua, nenda nimekutuma kitu fulani. Kaenda mara pili hivyo hivyo, akija anakasirika, bwana mama umezidi na wewe, mama umezidi wewe. Na yeye analipa kisasi. Wakati uko mdogo akikupa kile kitu cha kuchezea chezea kile, akikupa unakitupa. Yeye anafanyaje? Anakwenda anakichukua anakugeia, anakichukua anakugeia. Sio umemsumbua. Sasa mbona anakusumbua kidogo unaweza kukasirika. Tusionyeshe hali za kukasirika kwa wazazi wetu, kama tutakavyokuja kuona katika moja ya faida na thamara na matunda ya kuwatendea wema wazazi wawili. Basi tusiache kuwatendea wema wazazi wetu wawili kwa kadri ya Allah atakavyokuwezesha.
Allah amekupa uwezo, kama wazazi wako wako kijijini umewajengea sawa, lakini hawana uwezo, basi wachukue, kaa nao. Leo majumba yetu yamekuwa mama na baba hawana thamani. Anaweza akawa na thamani mke kuliko hata mzazi. Na hayo yapo. Yapo. Watukufu wa Islam, kama tunavyosema wazazi ni kitu muhimu sana katika maisha yetu. Yule ambaye wazazi wake wameshatoweka, wameshaondoka ardhi hii, basi pia mnaambiwa pia kuna wema baada ya kufa kwao kuwatendea wema wazazi wawili. Katika moja ya wema huo ni kuwaombea msamaha kwa Mwenyezi Mungu. Kama yule bwana mmoja alimfuata Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia kwamba nilikuwa nikiwatendea wema wazazi wangu wawili mimi, je, wamekufa, kuna wema mwingine wa kuwatendea? Akamwambia ndiyo, upo. Watakie msamaha, waombee maghfira kwa Allah, waunganishe wale ambao walikuwa yeye ni marafiki zake, marafiki zao, mswalie Mtume kwa ajili yao, as-salatu ala nabii, tia nia mswalie Mtume kwa ajili yao. Wa ani nabii annahu qala kullu ibn adam khata wa khairul khata'in at-tawwabun tubu ila Allah wastaghfiruh innahu huwal barrul karim wa huwal ghafurur rahim.